Akizungumza na waandishi wa habari huku akionyesha silaha hizo, kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni ACP Charles Kenyela amesema Machi 1 mwaka huu majambazi hayo yakiwa na pikipiki pamoja na gari yalijaribu kupora fedha kutoka kwenye gari namba T 965 AAM Toyota Land Cruiser iliyokuwa ikipeleka fedha hizo benki.
Hivi sasa tunawahoji. Kwa awali tu wamekiri kuhusika katika matukio zaidi ya 10 ya kiujambazi katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam. Nikisema mkoa, kipolisi ni kanda maalum ya Dar es Salaam. Utambue watuhumiwa hawa wamekamatiwa Temeke. Kwa hiyo inawezekana pia wakawa ni wakazi wa huko. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea ili tuweze kuwabaini pia na washirika wao.
Kutokana na matukio ya ujambazi kuhusishwa na vitendo vya ukahaba, Kamanda Kenyela amesema jeshi hilo limeendesha msako wa siku 2 na kufanikiwa kukamata watuhumiwa wa ukahaba 45 katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Kinondoni, hususan eneo la Magomeni, lengo likiwa ni kupambana na vitendo vya uhalifu kutokana na baadhi ya wanawake makahaba kuhusika katika matukio mbalimbali ya uhalifu.
Na watuhumiwa hao tumewakamata katika maeneo ya Maisha Club, Coco Beach, Ambiance Club, Kinondoni Makaburini, Mwananyamala na Tandale uwanja wa Fisi. Kwa hiyo sisi tunasema misako hii ni endelevu, haiwezi kuwa nguvu ya soda hata kidogo, na tutaendelea kupambana na wahalifu ambao wakati mwingine baadhi yao wamekuwa wakitumika katika matukio mbalimbali ya kihalifu.
Aidha, jeshi hilo limesema limepiga marufuku biashara ya kuuza kanda chafu za ngono, silaha mbalimbali zikiwemo visu na mapanga pamoja na bunduki za bandia, hususa katika makutano ya barabara kuu kwa ajili ya watumiaji wa barabara wenye magari, kutokana na kusababisha hofu na vitisho kwa watumiaji hao wakiwemo wageni na watoto wadogo. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.